Praise the Lord, beloved people.
Bwana Yesu asifiwe, watu wabarikiwa.
Praise the Lord once again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Thank you so much for giving me another opportunity.
Asanteni sana kwa kunipatia fursa nyingine.
I'll try my best to shorten my testimony.
Nitajaribu ili kwamba nifanye ushuhuda wangu katika muktasari.
As you have heard, my name is Anastaciah Chepkoech.
Jinsi mmesikia, jina lake ni Anastaciah Chepkoech.
I have two testimonies,
Ana shuhuda mbili
and I'll try to shorten as much as possible.
na nitajaribu kuweza kuzifupisha zaidi.
On 13, 2023,
Tarehe 13 mwaka 2023
my son was electrocuted
mwanangu alipigwa na stima
with high voltage Kenya power lines.
na zile nyaya zenye nguvu kubwa sana za umeme.
During that day, I had just stepped out to pick a visitor.
Kwa siku hiyo nilikuwa nimeondoka tu kwenda kumchukua mgeni.
So when I had left my son in the house,
Kwa hivyo nilipomwacha mtoto wangu katika nyumba,
he went to play at the balcony.
alienda kucheza katika balkoni,
I think he had some wire,
na kisia kwamba kulikuwa na waya
and it encountered the live wire.
na ikakutana, alikuwa na waya ikakutana pamoja na ile waya yenye umeme.
So I had not gone far.
Kwa hivyo sikuwa nimeenda mbali,
I heard screams from the balcony.
nikasikia nduru katika balkoni,
And when I ran back to the house,
na nilipokimbia kurudi kwenye nyumba
I saw my son down on the floor.
nikampata mtoto wangu amelala chini sakafuni.
First of all, you need to understand that we should thank the Lord because the power lines haikumkausha,
Na kwamba najua kwamba tunapaswa kumshukuru Bwana kwa sababu zile nyaya za umeme hazikumkausha, ilimrusha kwenye balkoni.
ilimrusha kwa balcony. So wakati nilimpata pale chini, alikuwa amefura kichwa na pia alikuwa amechomeka mguu na mkono, na ile nguo ilikuwa imechomeka, ananuka harufu ya nyama na harufu ya moshi, harufu ya nguo ikichomeka. So wakati huo vile nilimwona tu nikaweza kupiga nduru mara moja na nikazimia. So watu waliweza kukuja wakamchukua akapelekwa hospitali Bristol Park hapo Fedha. Na wakati niliweza kurudisha fahamu, nikawa ninapelekwa sasa pale penye yeye mwenyewe alikuwa ashapelekwa hospitalini. So wakati huo nilikuwa napiga tu nduru, manake ile picture yenye nilikuwa nimeona nilikuwa nafikiria ashakufa. Nikafika hospitalini, sasa hiyo nimeweza kuchanganyikiwa, hata sijui vile nitafanya. Ikawa ninapigia wachungaji wenye tulikuwa nao wakati huo na wakaweza kufika, na wao ndio waliweza kupeana details, maanake nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. So wakati huo alipewa IV, analia tu mkono. Na nakumbuka wakati mmoja alikuwa anaambia daktari, "Naomba unikate mkono, utoe mkono ndio nisisikie uchungu." Baadaye tukaambiwa hatuwezi kusaidika pale, tuweze kwenda Mama Lucy. Sisi nao tukaenda hadi Mama Lucy. Kufika ilikuwa hiyo wakati alipigwa na stima ilikuwa saa 1. Tulifika huko kitu saa 5 usiku. Na wakati madaktari walimwangalia tukaambiwa wacha kwanza waangalie kama moyo imekuwa affected na liver. So wakachukua damu wakapima. Ikawa tunangoja hiyo wakati tuone kama, lakini hiyo wakati alikuwa amelala juu wakati tulienda hospitali ya kwanza alikuwa amepewa dawa uchungu. Wakati huo tulikuwa na Pastor Evans Shisia, niye ndio alikuwa na mimi wakati huo na mama jirani. So baadaye daktari mmoja akakuja akasema hapa hamwezi saidika, mpeleke mtoto Kenyatta. So when we arrived at the hospital,
Kwa hivyo tulipofika hospitalini
they took the blood
wakachukua damu,
and then they wanted to test if the liver or the heart had been affected.
na kwa hivyo wakataka kupima kama maini ama moyo umeweza kuathirika.
But we waited for very long, almost 1 hour,
Lakini tulingojea muda mrefu, yapata lisali moja,
without getting any results.
bila ya kupata matokeo yoyote.
Last one doctor came and told us that we don't have burns unit here, just go to Kenyatta.
Wakati wa mwisho daktari mmoja alikuja na kutuambia kwamba hatuna eneo la watu ambao wamechomeka, nenda tu Kenyatta.
So we took again the private vehicle we came with,
Kwa hivyo tukachukua gari la kibinafsi tulilokuja nalo, kisha tukarudi Kenyatta.
and we went to Kenyatta. It was raining at that time.
Ilikuwa ikinyesha wakati huo.
Then the prayer request came in.
Kisha hitaji la ombi likakuja.
One of the overseers had sent a prayer request regarding my case.
Mmoja wa waangalizi wetu alikuwa ameandika ujumbe kuhusiana na kesi yangu.
The mightiest prophets of the Lord,
Manabii wakuu sana wa Bwana walitangaza kwamba
they decreed that I have cast death.
nimelaani kifo,
Tell the mother to be at peace.
mwambie mama yake awe katika amani.
But at that time, the situation was really bad,
Lakini kwa wakati huo hali hiyo ilikuwa mbaya sana,
and I couldn't think he will make it.
na singedhania ya kwamba angewezeshwa.
But still, I hold on to that message of the Lord.
Lakini bado nilikumbatia ule ujumbe wa Bwana.
Then we arrived at Kenyatta National Hospital,
Tulipofika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta,
and I remember we shouted, "It's emergency." We shouted, "It's emergency" at the casualty.
na nakumbuka ya kwamba tulisema ya kwamba ni ya dharura.
The doctors came in very fast.
Madaktari walikuja kwa haraka sana, wakampeleka kwa watu wa dharura,
They took him to casualty, and they started checking if they can help him at that moment.
na wakaanza kutazama, kuchunguza iwapo wangemsaidia kwa wakati huo.
But I heard them say
Lakini naliwasikia wakisema
the hand was getting tender, imekauka.
mkono wake ulikuwa ukikauka,
And they were saying, "Let us call the theater. He needs to go to the theater immediately."
na wakasema ya kwamba anapaswa kwenda kwa upasuaji moja kwa moja.
But unfortunately, there was a lot of queue.
Lakini kulikuwa na foleni ndefu sana.
So we waited there. That was around 4 to around 5 a.m.
Kwa hivyo tulingoja pale, ilikuwa saa 10 hadi saa 11 asubuhi.
But they started saying, "It's called, let's take him to ICU burns unit."
Lakini wakasema ya kwamba acha tumpeleke ICU, sehemu ya watu waliochomeka.
So we were taken to be admitted at the ICU.
Kwa hivyo akapelekwa kulazwa kwenye ICU.
At around 9 p.m., sorry, 9 a.m.,
Yapata saa 3 asubuhi.
he was now taken to the theater.
Sasa akachukuliwa katika chumba cha upasuaji.
I don't know if the technical team can put the photos kindly. The first one when he was electrocuted, and the one when the hand had already been amputated.
Waweza kuweka picha yake mara ya kwanza alipokuwa amepigwa na stima na wakati mkono wake ulikuwa ushakatwa.
So at the theater, he was done what we call fasciotomy.
Kwa hivyo katika theater alifanyiwa kile kinaitwa fasciotomy.
Wanapasua so that it can release the pressure.
Ule upasuaji, wanafanya upasuaji ili kwamba ikaweze kutoa ile pressure.
So at that time, I was told to go back again and get the birth certificate.
Kwa hivyo niliambiwa ya kwamba nirudi tena nikachukue kile cheti cha kuzaliwa.
And when I came back to the hospital, I didn't find him on the theater that we had taken him in.
Na niliporudi hospitalini nikampata ya kwamba hakukuweko katika kile chumba cha upasuaji tulichomwacha ndani.
So I knew he had died.
Kwa hivyo nilijua kwamba alikuwa amekufa.
I started crying.
Nikaanza kulia.
And one of the person who we were together went and looked for him because me, I was just confused.
Na mmoja wao ambaye tulikuwa naye alienda kumtafuta, maana mimi nilikuwa nimechanganyikiwa.
But I think I had taken time, so they took him back to the ICU after theater.
Lakini nakisia kwamba nilikuwa nimechukua muda mrefu, kwa hivyo walimrudisha ICU baada ya upasuaji.
So Jaden stayed in theater for 1 week.
Kwa hivyo alikaa katika theater, katika chumba cha upasuaji kwa juma moja.
Then after 1 week, we were transferred to Burns Ward.
Na kisha baada ya juma moja tukaelekezwa kuelekea katika sehemu ya watu wa kulazwa waliouchomeka.
He underwent 7 surgeries.
Kwa hivyo alipitia upasuaji 7.
And the last surgery, the finger, they couldn't save.
Na mara ya upasuaji wa mwisho angeweza kuokoa vidole.
So they had to amputate this finger and the last finger.
Kwa hivyo ilipaswa waweze kufanya upasuaji kidole gumba na kidole kidogo kukata.
Yeah, if you can see the photos,
Kwa hivyo mwaweza kuona hizo picha.
they had to amputate that the thumb
Ilibidi waweze kuondoa vidole hivyo na kidole cha mwisho.
and the last finger. Because what the electricity did, it destroyed all the nerves.
Kwa hivyo kile ambacho stima umeme ulifanya uliweza kuharibu kila neva.
So they couldn't save it.
Kwa hivyo hawangeweza kuokoa hata mkono huo.
Even this hand, the way it is right now,
Jinsi ilivyo sasa hivi
he cannot feel anything. Even if he encounters maybe fire or any cut, he can't feel anything.
hawezi kuwa na hisia ya chochote, hata akikumbana na moto ama chochote hawezi akahisi.
So he's disabled right now, but we thank God he is alive.
Kwa hivyo yeye ni mlemavu upande huo mkono, lakini twashukuru Bwana maana yuko hai.
Thank God. So during that time, after that, the bill now came.
Kwa hivyo wakati huo ile bili ikaja.
The bill came, it was around 530,000.
Kwa hivyo bili ilipokuja ilikuwa yapata 530,000.
I was stranded because the boy was admitted on 13 November.
Nilikuwa nimeduaa kwa sababu huyo kijana aliweza kulazwa tarehe 13 Novemba,
And on 28 December, we were told we can go home.
na tarehe 28 Disemba tukaambiwa kwamba tuweza kwenda nyumbani.
But we couldn't because of the bill.
Lakini hatungeliweza kwenda nyumbani kwa sababu ya ile bili.
Remember that time I'm alone.
Kumbuka wakati huo niko peke yangu.
I got Jaden before I got born again.
Nilimpata Jaden kabla sijaokoka.
So I've been single, taking care of him.
Kwa hivyo nimekuwa mseja nikimjali yeye.
And at that time also, they called me when I was still at the hospital.
Kwa hivyo kwa wakati huo walinipigia nikiwa ningali hospitalini, na yule tajiri wangu, mwajiri wangu akanifuta kazi.
And my boss fired me. So I lost my job at the hospital.
Kwa hivyo nikapoteza kazi yangu nikiwa hospitalini.
Now I'm stranded. There is nobody to help me pay the bill.
Na kwa hivyo ghafla sikuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kunisaidia kulipa ile bili.
At that time, I lost everybody, family, friends, everyone.
Kwa huo wakati nikawapoteza kila mmoja, rafiki na jamii, kila mmoja.
So I remember at some point I wanted to commit suicide. It was around 12 midnight.
Na nakumbuka wakati mmoja nilitaka kujiua, ilikuwa saa 6 usiku.
Then one nurse came and hugged me. I think she saw me.
Na kisha nasi mmoja akaja na kunikumbatia na kisia kwamba aliniona.
And then she took me back to the ward.
Kisha akanirejesha katika wodi.
And something told me, text the mightiest prophets of the Lord. May you write to him a prayer request.
Kisha kitu kikaniambia kwamba uwaweza kutumia manabii wakuu wa Bwana ujumbe.
That was the same time I wrote an email.
Huo ndio wakati ambapo niliandika barua pepe
I told him that we are stranded and we don't have, we can't clear the hospital bill.
na nikasema ya kwamba tumedua, hatuwezi kuweza kukamilisha ile bili hospitalini.
That was on 3rd January 2024 now.
Hiyo ilikuwa tarehe 3 Januari mwaka 2024.
He replied within 2 minutes
Akajibu yapata dakika 2 na akasema
and he said, it is well, the Lord is going to clear your hospital bills.
ni vyema Bwana anaenda kulipa yale madeni hospitalini.
And then when we woke up in the morning,
Kisha tulipoamka asubuhi
we were just having the normal tea, breakfast, and then at around 3 p.m.,
tulikuwa tukipata tukiamsha kinywa kawaida, na ilipofika saa 9 jioni
Kenyatta Hospital management came to the ward.
wale wanaosimamia hospitali kuu ya Kenyatta wakakuja kwenye wodi
And they asked, where is Mama Jaden?
na wakauliza, je, yuko wapi Mama Jaden?
Then I told them I'm here.
Kisha nikamwambia niko hapa.
They told me, come to the office, you are needed.
Wakaniambia kwamba njoo afisini maana wahitajika.
And when I arrived, they told me, go home, the Kenyatta National Hospital has cleared your bill.
Na nilipofika wakaniambia nenda nyumbani, hospitali kuu ya Kenyatta imelipa bili yako.
Imagine, within hours of the decree of the mightiest prophets of the Lord.
Wazia yapata tu masaa chache baada ya tangazo la manabii wakuu sana wa Bwana.
I couldn't believe it.
Singeweza kuamini.
So I told them, but I haven't paid.
Kwa hivyo nikawaambia kwamba mimi bado sijalipa.
They told me, no, you just go. And then I asked them,
Wakaniambia wewe nenda tu. Kisha nikawauliza,
it's already 3 p.m. How am I going to go home?
imefika saa 9 jioni, nitaendaje nyumbani?
Because normally they discharge in the morning hours.
Kwa sababu kila wakati wanakuachilia asubuhi, masaa ya asubuhi.
But they told me, we are going to assist you.
Lakini wakaniambia kwamba tunaenda kukusaidia.
They cleared everything, the papers, and we were released.
Wakamalizia kila kitu na sasa tukaachiliwa huru.
At that time, Jaden had, because if you saw the first wound,
Maana Jaden ukitazama kile kidonda cha kwanza,
there was no crafting that could fit, the meat that could fit that hand.
hakukuwa na nyama ambayo ungeweza kuwezesha kushika huo mkono.
So they operated on the stomach,
Kwa hivyo wakafanya upasuaji kwenye tumbo
and they put the hand inside
na wakaweka mkono wake kwa ndani
so that the meat can fill now the hole that was here.
ili kwamba ile nyama ikaweze kujaza sehemu ambayo ilikuwa pale.
So they did dressing for him.
Kwa hivyo wakaweza Kumfanyia dressing, kufunika.
Dressing. And then we came home while he was still here for 21 days.
Kisha akarudi nyumbani mkono wake ukiwa bado sehemu hiyo kwa siku 21.
We went back for another surgery, and the Lord paid again 80,000.
Tukarudi tena kwa upasuaji mwingine. Na Bwana pia akalipa 80,000.
So we really thank the Lord so much for my son.
Kwa hivyo tunamshukuru Bwana sana.
If you're feeling like you've reached the end,
Iwapo unahisi kwamba umefika mwisho,
that is when the Lord comes.
huo ndio wakati ambapo Bwana anakuja.
When he's 4 days late,
Wakati ni siku 4 zikiwa zimekawia, bado yuko katika wakati, hajakawia.
he is still on time. He is teaching us that we may only focus on him.
Anatufunza kwamba tukamlenge yeye pekee, kwa Bwana pekee yake.
Only on the Lord. Do not look at your relatives.
Usitazame wa ukoo wako, usilitazame kanisa,
Do not look at the church. Do not look at your friends.
usitazame marafiki zako, wewe mlenge tu Bwana.
Just focus on the Lord. You can imagine at that time, I stayed 2 years without a job.
Waweza wazia kwa wakati huo, nilikaa miaka 2 pasipokuwa na kazi,
And my rent arrears accumulated to 200,000.
na kodi yangu ya nyumba ilifika 200,000,
But my landlord never chased me away.
lakini yule mwenye nyumba hakunifukuza,
I'm still clearing it.
bado ninailipa.
So the Lord is faithful, beloved people.
Kwa hivyo Bwana ni mwaminifu, watu wabarikiwa.
Then now, the devil again came this year. Now, my second testimony.
Na sasa shetani pia akaja mwaka huu, ushuhuda wangu wa pili.
January, I got a job on date 14
Januari nikapata kazi tarehe 14 kule Britam Towers.
at Britam Towers. I was a supervisor and also office admin.
Mimi nilikuwa msimamizi,
So I worked until date 9.
kwa hivyo nilifanya kazi hadi tarehe 9.
I used to wake up very early at around 4, and then I come back at home at around 9.
Nilikuwa nikiamka yapata saa 10 asubuhi na kisha narudi saa 3 jioni.
So on that day, that was 9th, it was on a Monday again.
Kwa hivyo siku hiyo ilikuwa tarehe 9 Jumatatu.
Same case with Jaden, it was Monday.
Kesi kama sawia na ile ya Jaden ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
So I arrived at home, I wanted to cook,
Kwa hivyo nikafika nyumbani nikataka kuandaa chakula,
but my gas went off.
lakini gesi yangu ikaisha.
So I had to call for the supplier to bring another gas.
Kwa hivyo nikaweza kumpigia simu yule ambaye anaweza kutuletea ili kwamba akaniletee gesi.
So I was cooking, I had put rice.
Kwa hivyo nilikuwa nikipika, nilikuwa nimewekelea mchele.
And then at that time, I was at the bathroom washing the uniforms.
Na wakati huo nilikuwa kwenye bafu nikifua zile sare za shule.
It was just a few minutes after I had placed the rice on the fire.
Ilikuwa tu dakika chache baada ya kuwekelea mchele kwenye moto.
I heard Jaden told me,
Nilikasikia Jaden akiniambia,
"Mom, gas imejizima peke yake."
"Mama, gesi imejizima peke yake."
That the gas had switched off.
Ya kwamba gesi ilikuwa imejizima.
So now I came back to check, and it's true, I found it was going pop, pop, and then it went off.
Kwa hivyo nikarudi kutazama, na kweli nikapata inatoa mlio huo na kisha ikazima.
The small K gas, the small K gas, 6 kg, yeah.
Ule mtungi mdogo wa kilo 6 wa K-gas.
So me, I didn't put much into mine. I just took the matchbox,
Kwa hivyo mimi sikuwazia sana, nikachukua tu kile kiberiti
and I wanted to light the fire again.
na nikataka kuwasha moto tena.
Jaden was seated at the carpet.
Jaden alikuwa ameketi kwenye zulia.
My house is an open kitchen. The sitting room is together with this kitchen.
Chumba changu kiko pamoja na mahali pa kupikia, pako wazi.
So my son was seated somewhere around here.
Kwa hivyo mtoto wangu alikuwa ameketi sehemu ile.
On the carpet, he was pouring salt to the container.
Kwa hivyo alikuwa ameketi kwenye zulia akimwaga chumvi katika mkebe.
It was around 9 going 10 p.m.
Ilikuwa saa 3 ikielekea saa 4 usiku.
So I just took the matchbox
Kwa hivyo nikachukua tu kile kiberiti
and then I light the fire.
kisha nikawasha moto.
My friend, the house went poof,
Rafiki yangu, nyumba ikatoa sauti hiyo,
and it catch fire everywhere.
ikalipuka na ikawa moto kote kote.
Kumbe, when the fire went off,
Kumbe wakati moto ulizima, ilikuwa bado inatoa gesi.
it was still leaking. So everywhere was gas.
Kwa hivyo chumba chote kilikuwa na gesi.
But when it comes to death, I think nobody can tell or nobody can feel.
Lakini najua kwamba inapofikia katika kifo, na kisia kwamba hakuna yeyote anayehisi.
I couldn't smell the smell of the gas.
Singeweza kusikia hiyo harufu ya gesi.
So when the fire went out,
Kwa hivyo wakati moto ulizima,
all I could see, because now the, how do you call it, the gas was here.
kile ambacho ningeona, maana gesi ilikuwa pale na nilikuwa nikisimama pale sehemu hiyo.
I'm standing here. So vile nisikia mlipuko,
Na wakati nilisikia mlipuko tu, Nikahisi uchungu mara moja,
I Felt pain once, but now I couldn't move.
lakini sasa singeweza kusonga.
So I just stood,
Kwa hivyo nalisimama tu wima.
and then there was a window here.
Kwa hivyo kukawa na dirisha sehemu hiyo.
I could see all the seats. It has been covered by the fire.
Nikaona kwamba viti vyote vilikuwa vimefunikwa kwa moto.
At that moment, I couldn't repent.
Kwa wakati huo singeliweza kutubu,
I couldn't call for help.
singeweza kuitia msaada,
I didn't know where Jaden was.
sikulijua mahali ambapo Jaden alikuwa.
I really got confused
Nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa,
because I was surrounded by fire.
kwa sababu nilikuwa nimezingirwa na moto.
And when I check at the carpet, it is really burning. So I was burning.
Nilipotazama kwenye zulia ilikuwa inawaka, kwa hivyo mimi nilikuwa nachomeka.
Kindly, the technical team, you can put the camera, the pictures.
Kwa hivyo kikundi cha wanavyombo waweza weka ile picha.
So now when I stood there,
Kwa hivyo niliposimama pale
I knew I was going to die.
nilijua kwamba naenda kukufa.
So I was waiting for the fire to catch my dress, and then I'm going to burn beyond recognition.
Nilikuwa nangojea tu ya kwamba moto ukashike nguo yangu ili kwamba nikaweze kuchomeka ili kwa kiwango ya kwamba siwezi kutambulika tena.
Mind you, that force of the gas went and locked the door,
Wazia ya kwamba ile uzito uliotoka kwenye gasi ulienda ukafunga mlango, ikapasua vile vioo na ikapindua tiles, vigae,
ikapasua vioo na ikapindua tiles. It destroyed all the tiles in the house.
ikaharibu vigae vyote katika nyumba.
But I was just standing. I couldn't walk. I don't know. It takes the hand of the Lord for you to move like this.
Kwa hivyo nilikuwa nimesimama tu, inagharimu mkono wa Bwana kwako wewe kusonga tu namna hiyo.
That time my brain could not coordinate that I need to get out.
Kwa hivyo wakati huo mawazo yangu hayangeweza kuniambia ya kwamba napaswa kuondoka katika chumba hicho.
So I remember I was saying, I'm going to die. Now I'm waiting for the transition from life to death.
Kwa hivyo nakumbuka ya kwamba nilikuwa nasema sasa naenda kufa, na ngojea tu mageuzi kutoka katika uhai kuelekea katika kifo.
But in my mind, I'm asking, am I going to hell or am I going to heaven?
Lakini katika mawazo yangu nilikuwa nikijiuliza, je, ninaelekea mbinguni ama jehanamu?
But I can't even say Jesus or help or anything. I'm just stand still.
Lakini singeweza kusema Yesu ama kusema chochote ama msaada. Nilikuwa tu nimesimama nimeduaa.
I don't know for how long.
Sijui ni kwa muda upi.
At some point, I had peace.
Kwa wakati fulani nikahisi amani.
I'm not feeling pain anymore.
Sihisi uchungu tena.
The fourth person came.
Mtu wa nne alikuja.
And then I regained my consciousness.
Kisha nikajirudia katika mawazo yangu.
I started asking myself, where am I?
Baada ya kupata ufahamu nikaanza kujiuliza, je, niko wapi?
Then I started looking up.
Kisha nikaanza kutazama juu.
I saw the smoke.
Nikaona moshi.
But when I looked down, the fire, they went off.
Lakini nilipotazama chini, moto ulikuwa umezima.
The gas had went off.
Gesi ilikuwa imezima.
Guess who was that?
Wazia huyu alikuwa nani?
It was the Lord.
Alikuwa ni Bwana.
Gas inajizima peke yake na ile moto ikajizima.
Gasi inajizima peke yake, na huo moto unajizima.
I live in Donholm near Quickmart.
Ninaishi hapa Donholm Quickmart.
People heard the explosion.
Watu walisikia huo mlipuko.
Walijaa chini everywhere. People were just watching.
Watu walijaa kila mahali, walikuwa wakitazama tu.
And you know, nobody even had courage to open the door to come and help me.
Je, unajua ya kwamba hakuna ambaye alipata ujasiri wa kuja kufungua mlango na kunisaidia mimi?
Jaden, he managed to run. I don't know what time.
Jaden yeye alifaulu kuondoka, sijui ilikuwa wakati upi.
So when I saw the fire had gone off,
Kwa hivyo nilipoona moto unazima,
I'm not feeling pain at that moment.
kwa wakati huo sikuwa nahisi uchungu wowote.
So I went outside.
Kwa hivyo nikatoka nje.
People were many at the stairs.
Watu walikuwa wamejaa sana kwenye stairs.
And the first thing they told me,
Na kitu cha kwanza walichoniambia,
zima your gas, weka blanket in maji moto. They are not even asking if I've gotten burned or something.
wananiambia zima gesi, weka maji. Hawakuniuliza kama nimechomeka ama kitu chochote.
So it was a blame game. Some are saying, where did you get that gas?
Kwa hivyo
Call the owner, you know those things.
ilikuwa ni lawama, kulaumiana, ulipata wapi hiyo gesi, pigia mwenye nyumba.
Remember, that container, the gas container,
Kumbuka ule mtungi wenye gesi
I had not switched it off because now I wanted to light the fire. Remember, it was on.
sikuizima, maana nilitaka kuwasha moto. Kumbuka ya kwamba ulikuwa bado inawaka.
So when these people are talking, I remembered.
Kwa hivyo watu hao walipokuwa wanazungumza, nikakumbuka.
I went back to the house and closed the burner.
Nikarudi kwenye chumba, kisha nikazima ile bana.
Then I came back outside.
Kisha nikarudi nje.
Wow, within seconds, I had extreme pain.
Baada ya masekunde tu nikasikia amani nyingi sana.
It is now like I'm starting to burn.
Ni kama sasa nilikuwa naanza kuchemka, kuhisi uchungu.
So I told the people, please help me.
Kwa hivyo nikamwambia watu,
It's as if I've gotten burned.
tafadhali nisaidieni, ni kana kwamba nimechomeka.
When I look at my finger,
Nilipotazama vidole vyangu vya mguu, ngozi ilikuwa imebambuka.
the skin had peeled off. So those people told me to dip my legs inside the water in a basin.
Kwa hivyo watu wakaniambia kwamba niweze kuweka mguu wangu katika maji ndani ya beseni.
So I just dipped my legs
Kwa hivyo nikawachia tu mguu wangu,
and just waiting for somebody to help me, take me to the hospital.
nikimngojea tu mtu akanisaidia kunipeleka hospitalini, lakini hakuna yeyote aliyenisaidia.
But nobody helped me. When Jaden ran outside, he was really traumatized
Wakati Jaden alitoroka nje, alikuwa akiteseka sana,
because this was now the second time encountering fire.
kwa sababu hii ilikuwa ni mara yake ya pili akikumbana na moto.
Fortunately, he went outside the gate.
Kwa hivyo hata alitoka kwenda nje yenye lango,
He met one of the overseer,
akakutana na mwangalizi mmoja
Donholm overseer, and the wife.
wa madhabahu ya Donholm
They were coming from Quickmart doing some shopping.
na mke wake. Walikuwa wakitoka katika duka la jumla la Quickmart kufanya kununua ununuzi.
So he told them, he was screaming, saying, my mom is burning, the house is on fire.
Kwa hivyo niliwaambia, hivyo basi alikuwa akipiga nduru akiwaambia kwamba mama yangu amechomeka, chumba chetu kiko katika moto.
So they were the one who ran.
Kwa hivyo wao ndio ambao walikimbia.
Actually, the wife.
Hata hivyo ni mke.
When I saw, I told Mama Overseer, don't even stand, take me to the hospital.
Nilipomwona nikamwambia, mama mwangalizi, tafadhali usisimame, nipeleke tu moja kwa moja hospitalini.
So they took me to the nearest hospital,
Kwa hivyo wakanipeleka hospitali ya karibu,
outpatient.
kaweza kupokea matibabu.
And I remember I was really screaming and asking them to put me inside the fridge.
Nakumbuka kwamba nilikuwa nikipiga nduru nikiwaambia kwamba wakaniweke ndani ya friji.
I was in pain.
Nilikuwa katika uchungu.
And I called my boss. They came, everybody came to check on me.
Kwa hivyo nikapigia tajiri wangu, mwajiri wangu, kila mmoja alikimbia kuja kunitazama.
They applied medicine, then covered, then we came back home.
Wakaweka dawa, wakaweza kuifunika, kisha nikarudi nyumbani.
But now after I slept, I didn't sleep. It was pain all through the night.
Kwa hivyo sasa wakati nilipokuwa naenda kulala, singeweza kulala maana ilikuwa uchungu usiku nzima.
So the second day now, the blisters from my knees,
Kwa hivyo siku iliyofuata kukakuwa na vidonda vilivyochipuka katika goti langu.
I had a big blisters with water inside.
Kukawa na vidonda vikubwa vikubwa vilivyochipuka katika mguu wangu.
So I took myself to the hospital.
Kwa hivyo nikajipeleka hospitalini.
Then they removed the skin now. That was the second day.
Kwa hivyo wakabambua ile ngozi, ilikuwa ni siku ya pili.
They had to cut the blisters and peel off the skin.
Wakaweza kuondoa vile ambavyo vilikuwa vimefura na kuondoa ile ngozi.
So I used to go to the dressing, going and coming back for 7 times.
Kila wakati nilipo nikienda kuchunguzwa kuweza kusaidika, kila wakati nikienda nikirudi mara 7.
And guess what, beloved people?
Na wazia nini watu wabarikiwa?
I am healed today.
Nimeponywa leo.
If you can see my leg, the skin is back like I never lost any skin.
Nikitazama mguu wangu, ngozi yangu imerejea kana kwamba sikupoteza ngozi yeyote.
Today I'm giving the testimony of the Lord.
Leo ninapeana ushuhuda wa Bwana.
Today I'm alive.
Leo hii niko hai.
I would have died on February 9.
Ningalikuwa nimekufa Februari tarehe 9.
It is a privilege to be alive, beloved people.
Kwa hivyo ni tunuku kuwa hai, watu wabarikiwa.
The Lord has saved us together with my son.
Bwana ameniokoa pamoja na mwanangu.
So we are so grateful.
Kwa hivyo tunashukuru sana.
Overseer, if you allow me, let me just share one scripture
Mwangalizi, iwapo utaniruhusu, niruhusu nisome tu andiko moja
from the book of Isaiah,
kutoka katika kitabu cha Isaya, mstari wake, mlango wake ni wa 43.
from verse 43. Sorry, Isaiah chapter 43,
Isaya mlango wake ni wa 43, mstari wake ni wa 2.
from verse 2. It says, when you pass through the waters,
Yasema, unapopitia kwenye maji makuu nitakuwa pamoja nawe,
and I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you.
na unapopita katika mito ya maji hayatakugharikisha,
And when you walk through the fire,
na utakapopita katika moto hautaungua,
you will not be burned. If the flames will not set you ablaze.
miale ya moto haitakuunguza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What is it that you're going through right now
Je, ni nini unachopitia sasa hivi
that you think it is impossible before the Lord?
ambacho wazia kwamba haiwezekani mbele za Bwana?
If it is the rent, he is aware.
Kama ni kodi anafahamu.
If it is the hospital bills, he is aware.
Kama ni bili za hospitali anazifahamu.
Hakuna kitu inashinda Mungu.
Hakuna kitu kimshindacho Mungu.
I have experienced it myself.
Mimi nimeshuhudia mwenyewe
And I will never stop
na kamwe katu sitakosa
trusting in the Lord alone.
kumtumainia Bwana peke yake.
Humble yourself.
Jinyenyekeze, jinyenyekeze tena.
Humble yourself again. I saw people in Kenyatta Hospital.
Naliwaona watu katika hospitali ya Kenyatta walikuwa katika ICU.
They were in ICU. Some were going to mortuary on a daily basis, even in the ward that Jaden was.
Wengine walikuwa wanaelekea makafani kila siku, hata katika wodi ambaye Jaden alikuwa ndani.
And I could encourage the people in the ward and told them, why are we not in that room?
Lakini ningewahimiza watu kila wakati na kuwauliza, je, mbona hatuko katika chumba kile?
It is a privilege to be alive, beloved people.
Ni tunuku kuwa hai, watu wabarikiwa.
It has taken the program of the Lord for us to be alive today.
Imechukua ratiba ya Bwana kwetu sisi kuwa hai leo hii.
Let us just focus on the Lord.
Wacha tuweze tu kumlenga Bwana.
Troubles are there, but it is there to strengthen our faith.
Shida ziko pale, lakini ziko pale kuweza kutia nguvu imani yetu.
Without them, you cannot know the capability of our Lord Jesus Christ.
Pasipokuwa na hiyo hauwezi jua uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Last words.
Maneno ya mwisho,
The Lord has taught me to really humble myself.
Bwana amenifunza kujinyenyekeza.
The Lord humbled me.
Bwana alininyenyekeza.
I used to think that when you wanapata accident, it's only other people.
Nilidhania kwamba wale wanaopata ajali ni watu wengine tu.
You know, you cannot know. It's just within a blink of an eye.
Unajua ya kwamba huwezi fahamu, ni katika tu kupepesa jicho lako.
Beloved people, it can happen to you or me today,
Watu wabarikiwa. Yaweza kukufanyikia wewe ama mimi leo hii, lakini usimsahau Bwana.
but do not forget the Lord. Thank you so much. May God bless you.
Asanteni sana na Bwana awabariki.